Kwa jina anaitwa Radhia Makoroganya, ni afisa kutoka TAKUKURU, pia ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma.
Asante sana afisa. Kubwa ambalo limetusukuma tuanzie taratibu hapa. Kuna maswali mengi wananchi wanajiuliza huko nje. Tuanzie na maana halisi ya rushwa. Mtu akisikia rushwa anaelewa nini? Nini maana halisi ya neno rushwa?
Rushwa lipo katika fafanuzi nyingi, lakini rushwa ni kitendo cha kutoa au kupokea kitu chenye thamani ili kupata upendeleo wa kitu fulani ambayo huo upendeleo haustahili.
Sawa, kuna tofauti gani kati ya takrima na rushwa?
Tukizungumzia takrima, takrima hili ni neno la kihistoria ambalo lilikuwa linatumika kama asante. Lakini pia hili neno takrima likitumiwa tofauti nalo linakuwa kosa. Na tukiangalia rushwa ni moja kwa moja ni kosa la jinai.
Sawa sawa. Naamini katika eneo lako hilo kuna majukumu ambayo mnayasimamia. Kwa uharaka wake, majukumu yenu ni yapi kabla ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi, kwa wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Tukizungumzia majukumu yetu kabla ya uchaguzi, kwanza ni kuelimisha umma juu ya dhana ya rushwa na athari zake. Pia ni kuzuia ile mianya yote ya rushwa. Ndio.
Asante afisa Radhia. Na kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi naamini mengi yanakuwa yanaendelea hapa katikati. Mgombea akibainika sasa ametoa rushwa katika uchaguzi, sheria zinasemaje?
Kiufupi sheria hazimbagui mtu yoyote, iwe kiongozi, iwe mwananchi. Kwa hivyo kwa zile tuseme taasisi ambazo zimepewa mamlaka ya kushughulikia hizi taratibu au ya hizi changamoto za kutoa na kupokea rushwa, hasa TAKUKURU, wanayo sheria ya kumshughulikia kisheria na kumpeleka mahakamani. Hata hivyo, na kuna taratibu zingine ndani ya chama pia nao zinafuatwa. Yeah.
Sawa, ni zipi athari za rushwa wakati huu wa kuelekea uchaguzi?
Kwanza kabisa kumnyima haki mpiga kura, kwa sababu anapiga kura au anamchagua yule mgombea ambaye hakustahili. Ina maana akishapewa inabidi lazima afanyaje? Amchague. Pili, inakwamisha maendeleo, kwa sababu ukiangalia mtu anaweza akatumia fedha nyingi kupata ile nafasi ambayo anahitaji. Mwisho wa siku hata uangalia maslahi ya wananchi, ataanza kwanza kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo zikiletwa pesa za miradi, yeye anarejesha ile pesa ambayo yeye ameshaitumia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna miradi mingi ya maendeleo itakwama au itasimama. Pia inaweza ikapelekea vurugu au kutoweka kwa amani, kwa sababu wananchi hawawezi wakaangalia kwamba huyu kiongozi baada ya kufanya miradi ya maendeleo akawa anaendelea na mambo yake, anajinufaisha yeye binafsi. Kwa hiyo pale kunaweza kukawa na nini hizo niseme vurugu au kutoelewana kwenye jamii.
Asante sana kwa maelezo mazuri kabisa. Sasa yapi madhara ya kuwa na kiongozi aliyetumia rushwa wakati wa uchaguzi?
Okay. Kwanza jamii inakosa maendeleo kama nilivyoongea awali, kwa sababu yeye ataanza kwanza kujinufaisha yeye binafsi, atatumia zile mali kama kuna fedha za miradi za nini, ataanza kwanza kujirudishia yeye mwenyewe. Ngoja nimalize kwanza hii kiasi changu ambacho nilitumia mwanzo, alafu baadaye nitaanza